Hapa tuna dili tunataka tukupe. Inasemekana kuna kijana ana nguvu za giza, ana namba kwenye kifua. Ile namba ndio nguvu yenyewe tunayohitaji sisi, ambayo itatusaidia kwenye dili zetu.
Mimi sitaki kuamini.
Mkuu Ninja, amini jinsi kijana wangu anavyokuambia. Hiyo nguvu ipo kweli, na hiyo nguvu kama tukibahatika ikiingia mikononi mwetu, tuna uwezo wa kuingia sehemu yoyote ile na tukafanya chochote kile na tukatoka kwa usalama bila kuathirika mtu yoyote.
Una uhakika?
100%.
Oh. Tunaomba sapoti yako ili tuunganishe nguvu tulimalize ile jambo.
Mnyama mkali. Sugu. Hem, tulishughulikie hili kuanzia sasa. Ambatanini nao.
Bosi, hali yangu inazidi kuwa mbaya. Nilikuwa nahitaji pesa niende hospitali.
Mtu dhaifu hawezi kukaa kwenye maya yangu.
Bosi, niangalie kwa jicho la huruma.
Wewe uonewe huruma na yatima onewe nini?
Kumradhi bosi, tunaomba kurudi kundini.
Una uhakika?
Yes, 100%.
Idi didi.
Hiyo silaha mkuu.
Mara nyingi huwa inaleta furaha au huzuni.
Kuna muda pia huwa inaleta furaha, muda mwingine pia huwa inaleta huzuni.
Taka jigi la saba. Misiba ni haki yake. Mmefikia wapi?
Mkuu, data zote tunazo mkononi. Jioni hii tunaenda kumfuata yule mtu.
Sasa mnasubiri nini? Tolee hizi takataka.
Hisia zangu zilinipa ni huyu, siye huyu.
Dogo mwenyewe si ndio huyu hapa tulikuwa tunamsubiria huyu dogo. Huyu dogo ana nguvu gani? Mnyama.
Hana nguvu yoyote, ni dhaifu tu. Mchukue tendeni kwa viongozi.
Twenzetu kwa kiongozi. Tulia wewe, mnyama. Anatuchelewesha huyu mtoto.
Achana naye, hana nguvu yoyote, ni dhaifu.
Poa, vipi tena mnyama?
Hana nguvu yoyote, twende kwa viongozi.
Babu unazunguka nini mnyama? Bosi, umemfanya nini mzee Bolo?
Mzigo wa mavi huwa mbolea kwa wenye mashamba.
Siku zote anayeua kwa upanga ufa kwa upanga. Mr. Ninja haki kuangamia. Mimi niko duniani kuua watu wenye dhambi.
Karibu. Karibu sana pita. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Uliniambia unanipeleka ofisini na sijawahi kuona ofisi ya namna hii.
Ni kweli kabisa. Wala hujakosea. Hapa ni nyumbani kwangu mimi. Na Smile, unajua wewe ni binti moja mzuri sana. Binti moja mrembo. Yaani binafsi nilihisi kama nitakupeleka kazini moja kwa moja nitajidhulumu nafsi yangu. Kwa hiyo nikaona kwamba ni bora nikulete hapa nyumbani. Kama ni kuanza basi mimi ndio niwe wa kwanza nimekuanza. Alafu kama huko kazini utaenda kuanza wengine basi sawa. Kwa hiyo nikaamua tuje hapa nyumbani ili tumalize. Kwa hiyo wewe tu kama utaamua twende na condom sawa, kama ni hivi hivi haina shida. Nadhani umenielewa vizuri.
Kwa nikuonyesha mapenzi.
Hilo jibu hilo. Smile. Hilo jibu.
Sikiliza mnyama. Game tushalimaliza mzee wa kazi. Kinachotakiwa hapa tutafute passport tutembee. Kwa sababu mali kila kitu tunacho na hela tunazo. Serikali itatusumbua.
Buda, game haijaisha, ndo kwanza iko hot. Unakumbuka siku yetu tulienda club?
Siwe kama wapambe, sinitafutie njia nikwame. Siwe kama wapambe, sinitafutie njia nikwame.
Back now.
Ukinivania nitapita tu, njia ziko mia nitafika tu. Sina tabia za kiwoga, kama kuflow mina flow wanangoja. Nimeshavuka niko boda, wanakimbiza ila bado namba moja. Nimeshavuka niko boda, wanakimbiza ila bado namba moja tu. Wanagwaya gwaya, wakiniona mimi nimeshavuta fire. Wanapwaya pwaya, wakiniona mimi nimeshavuta kaya. Wanagwaya gwaya, wakiniona mimi nimeshavuta fire. Wanapwaya pwaya, wakiniona mimi nimeshavuta fire. Washikaji wanatamani kukishusha hiki kipaji kwa sababu kina kiki.
Mwenyezi Mungu ndio mpaji ananipaga mimi nafasi na ndo maana nina kiki. Ukinibania nitapita tu, njia ziko mia nitafika tu. Sina tabia za kiwoga, kama kuflow mimi na flow wanangoja. Nimeshavuka niko boda, wanakimbiza ila bado namba moja. Nimeshavuka niko boda, wanakimbiza ila bado namba moja tu. Msiwe kama wapambe, msinitafutie njia nikwame. Msiwe kama wapambe, msinitafutie njia nikwame. Tanzania nzima tuelewane, Uganda, Kenya tupendane, Mozambiki yote tuelewane, South Malawi tushindane. Inakuwaje unishushe jina, kosa sina. Inakuwaje unishushe jina, kosa sina. Kwa nini na wewe tugo? Washikaji wanatamani kukishusha kikipaji kwa sababu kina kiki. Mwenyezi Mungu ndio mpaji ananipaga mimi nafasi na ndo maana nina kiki. Ukinibania nitapita tu, njia ziko mia nitafika tu. Sina tabia za kiwoga, kama kuflow mimi na flow wanangoja. Nimeshavuka niko boda, wanakimbiza ila bado namba moja. Nimeshavuka niko boda, wanakimbiza ila bado namba moja tu.
Relax the music.
Nimejaribu kuyasoma maisha, ndo maana nimekutana na mengi sana. Binadamu ni wabaya na ndo maana sitaki kujichanganya. Watanipa homa, homa, homa. Watanipa homa, homa, homa. Kila siku vita, vita zisokwisha, ndo maana nimeamua kupangua gia juu. Yeah. Binadamu wabaya sana wanaweza kukusema kisa uko juu. Pita kule minya wewe tusizoeane. Pita kule minya wewe tusizoeane. Pita juu kwa juu tusizoeane. Pita juu kwa juu tusijuane. Staki mazoea jamaa, pita huku mimi pita kule, staki bala. Staki mazoea jamaa, pita huku mimi pita kule, staki bala. Changamoto na kubali, tofauti ka vidole viganjani. Wengine wapo kwa shetani, wengine wanamtegemea Manani. Wengine Jesus, wengine witch, wengine wana, wengine snitch. Wengine Jesus, wengine witch, wengine wana, wengine snitch. Kila siku vita, vita zisokwisha, ndo maana nimeamua kupangua gia juu. Yeah. Binadamu wabaya sana wanaweza kukusema kisa uko juu. Pita kule minya wewe tusizoeane. Pita kule minya wewe tusizoeane.
Wale mademu sio mademu wa kawaida. Wale mademu ni majini. Na kuna nguvu wanaitafuta muda mrefu. Kosa ulilofanya wewe sina budi kukusaidia. Wewe kuna mwanamke ulimuua. Siku fulani mama ntilia yule analea majini kwa kuwasaidia kutafuta nguvu. Hiyo nguvu inawasumbua watu wengi katika hii dunia. Sawa? Unakumbuka kuna siku mnifuata nyumbani na mwanao kuja kunipa dili? Siku ya kwanza kufahamiana na wewe. Basi mimi ndio mwenye hiyo nguvu. Nilipokuwa mdogo
Unasikiaje hali yako?
Nashukuru mamangu.
Ah, na shida mwanangu, pole sana.
Asante mamangu.
Pole sana. Ulikuwa upepo huo.
Asante mamangu.
Hujafanya kitu kibaya ila ni upepo tu. Sawa mwanangu.
Mpaka kufikia hapa nilipofikia, kwa hali nilikuwa nayo, nashukuru sana.
Kuna dawa ambazo nitakufungia, utaenda kutumia muda siku 3, utapomaliza utanifahamisha unaendeleaje. Dawa hizo utatumia kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Nyingine utakoga, nyingine utatenda na mafuta utakuwa unapaka, kwa sababu kuondoa upepo mbaya mwilini ambao kuingia itasaidia kuondoa upepo mbaya.
Mama, malipo yako yatakuwa ni kama shilingi ngapi?
Inshallah utachopata utakuja kunikadiria inshallah, maana siwezi kukuambia unipe shilingi ngapi kutokana na uwezo wako sijafahamu.
Nashukuru mamangu kwa msaada wako, kuamua kunisaidia. Nashukuru sana.
Pole sana.
Asante mamangu.
Nimekuja mama. Mbona akina mzee Kakole wametoka kwa hasira?
Ndio mwanangu. Wametoka kwa hasira kwa sababu mpango yao walitaka haijaenda vizuri. Wao hawataki mimi niokoe watu. Wanajitahidi kunionga pesa ili nisiwaokoe watu. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi uwezo niliojaliwa na majini, siwezi kuacha mtu anaugua. Lazima nimsaidie mwanangu. Na uwezo mkubwa mwanangu. Na huu uwezo ndio unanipa kizungumkuti kila siku kugombana na watu. Kwa hiyo huu uwezo nataka nikupe wewe mwanangu Mudi.
Mimi mama?
Ndio.
Mama, mbona unalia?
Silii mwanangu. Uwezo wa namba nimekuwa nayo nimekupa wewe mwanangu. Angalia na chembe kifua yako.
Hii ndo namba.
Ndio mwanangu.
Ni nini? Ndio huo uwezo. Mwangalie.
Mudi mwanangu. Muda na wakati wote mimi nitakufa, sio kwa uwezo wa Mungu, ila watu wataniua.
Ufi mama.
Ndio hivyo mwanangu.
Ufi mamangu, tena kakumbatie.
Ndio hivyo mwanangu. Ndio mwanangu hivyo, ndio hivyo mwanangu.
Ufi mama.
Ndio hivyo hivyo mwanangu.
Ufi mama.
Ndio hivyo mwanangu, nitakufa.
Ufi.
Nitakufa mwanangu.
Ufi.
Haya mwanangu.
Mama usife.
Mama usiniache.
Mama usiniache.
Mama yangu alinipatia hiyo nguvu, ni siri katika maisha yangu. Nguvu iko katika, imezungushiwa alama ya O. Ndio maana mara nyingi sana nilikuwa na machari katika ile kundi kabla halijapotea. Na mimi si mtu mbaya, watu wote nilioua katika mikono yangu basi wenye dhambi. Sawa. Hivyo sasa hivi uko ni hali ya hatari sana buda. Sina budi kusaidia kwa sababu wewe ni mshikaji wangu ambaye nimetokea kukuelewa. Jiandae twende tukamalizie kazi. Kazi bado ngumu ndugu yangu.
Mzee, sisi tunang'oa baba.
Kila siku wewe unakuja tu ukai.
Sikiliza mzee, wewe muda wako ushaisha, si bado damu zetu zinachemka. Na ndio maana muda mwingine napotea miaka miwili, miaka mitatu, usinizike. Mimi bado nipo napambana. Sisi hatupoi mzee, tuko moto. Wacha tukapambane faza.
Majini! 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 Sisi ni binadamu, ni wakosefu kwenu. Tunaomba kusamehewa. Leo nimekuja na zawadi kwenu majini. Endapo mtatusamehe, mtachukua zawadi hii. Miaka mingi sana mlikuwa mkiitafuta. Miaka ya nyuma iliyopita mamangu ni mganga, alikabidhiwa nguvu kutoka ujinini. Mama yangu alipata matatizo na binadamu, alinikabidhi nguvu hiyo nikiwa mtoto. Tokea nikiwa na miaka 10 nilikuwa naona vitu vingi sana vya ajabu, ila niliambiwa ni siri. Nguvu hiyo walikuwa wanatafuta watu wengi sana, wakiwa majambazi, wachawi na nyinyi mkiwepo majini. Ila mama alinichora alama ya O kama uzio, hakuna anaweza kuiona. Mlipata tabu sana majini. Sasa tukubaliane, endapo mtachukua zawadi hii, naomba mtulinde kwa maovu tuliyofanya. Hakika tumefanya mauaji mengi sana katika hii dunia. Naomba mtulinde na serikali situone. Tuwe wapya katika hii dunia. Chukueni zawadi hii majini.